Kiukweli ni mchezo mgumu. Yaani na unakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu kwanza kimahesabu kila timu ina nafasi ya kufuzu kulingana na idadi ya michezo ambayo imebaki. Lakini katika hali ya kawaida pia kama mtu anakuwa anafuatilia vizuri michuano ya mtoano Mwanaidi, raundi ya 4 na ya 5 huwa ndo mara nyingi watu wanakuwa wanatafuta kujiweka katika nafasi nzuri za kuweza kufuzu. Mara nyingi unaweza ukaenda mpaka raundi ya 6 ukakuta labda timu ambayo imefuzu moja ishajulikana, labda ambaye hana nafasi ya kufuzu mpaka mzunguko wa 6 mkawa tayari mmeshamjua pia. Lakini mzunguko wa 4, mzunguko wa 5 kwenye michuano ya mtoano ya timu 4-4 kwa kiasi kikubwa sana ndo huwa ni kama inakuwa ina maamuzi makubwa, na ndio maana hata ukijaribu kutizama msimamo wa kundi unamwona ni kama vile Hilali yeye tayari ni kama ameshajitanua kule juu, japo kimahesabu bado lolote linaweza likatokea hata kwenye nafasi ambayo yeye yupo. Lakini ukimwangalia mtu anayefuatia kwa maana ya Alja, Mazembe na Yanga, wote wana nafasi sawa ya kufuzu. Michezo mitatu, yoyote kati ya hao anaweza pengine kuwa katika nafasi nzuri ya kuungana na Hilal au hata kuliongoza kundi kama mambo hayatoenda vizuri kwa Hilal pengine kwenye michezo yote mitatu iliyobaki. Kwa hiyo katika hali ya kawaida unabaki kuwa ni mchezo mgumu, na siku zote inapokuja michuano kama hivi ya knockout, yani michuano kama hii ya kimashindano ya makundi na mtoano kwa ujumla, mara nyingi wakati mwingine mnaweza mkawa mna momentum yenu kwenye ligi, lakini mnapokuja huku, unajua michuano kama hii inakuwa ni michuano ambayo mechi zake zinakuwa zinachezwa sana kwa nyakati. Yani unaweza ukawa mna mipango yenu, lakini zikatokea tu moments zikaamua, mkashangaa tu kwamba mlikuwa pengine mna momentum mzuri, mechi mmeishika vizuri, lakini mwisho wa siku pengine hata matokeo msiondoke nayo nyinyi. Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri inabidi ucheze na vyote, ujaribu kuwa na utawala mkubwa wa mchezo kama utaweza ni vizuri zaidi, kwa sababu kadri unavyozidi kuwa na mpira wewe, manake hata kufungwa inakuwa ni ngumu. Lakini pia kuwa makini na zile nyakati.
Ndio.
Wewe rejea hata mechi na Hilal, mechi ya kwanza. Utawala mkubwa wa mpira Mwanaidi siku zile alikuwa nao Yanga, alipiga pasi nyingi, alifanya vitu vingi, lakini angalia Hilal walichokwenda kukifanya siku zile, moments. Al Hilal walikuwa wanazuia kwa kiasi kikubwa kama mtu anakumbuka ile mechi, lakini moments zilipotokea akazitumia vizuri. Kwa hiyo tunarudi pale pale, mwisho wa siku nyakati ndo mara nyingi huwa zinaamua michezo kama hii, michezo ya kimashindano, michezo mikubwa kama hii. Kwa hiyo katika hali ya kawaida Yanga ana faida kwa sababu yuko nyumbani, na bado kama ambavyo unajua kwa mpira wetu sisi wa Kiafrika home advantage ina nafasi kubwa sana, tofauti na wenzetu. Wenzetu sasa hivi kidogo Ulaya mtu unaweza ukawa kwako watu wakapita na wewe vile vile, lakini kwa Afrika bado kunakuwa kuna nguvu fulani, yani bado kuna kaumbali fulani baina ya mwenyeji na mgeni, mwenyeji anapokuwa yuko kwake. Kwa hiyo bado kuna faida fulani unaweza kumpa Yanga kwa sababu yuko nyumbani.
Ndio.
Lakini nikisema niweke kwenye mzani Maulid, nafikiri iko very close kwangu mimi, nitakwenda na 55 kwa 45 Yanga.
Mm.
55.
Kwa
Asilimia za Yanga kushinda 55 kwa 45 za Mazembe.
sawa sasa.